Katika madai mengi yanayotumiwa kupinga maulid, dai kubwa katika yote hayo, dai kubwa ni kwamba maulid ni bid'a, hayakufanyika wakati wa Mtume mwenyewe, hayakufanyika wakati wa masahaba, hayakufanyika wakati wa tabi'in, hayakufanyika baada ya hapo. Karne saba, miaka 700 takriban, maulidi hayakufanyika. Sasa iweje tena maulidi haya yafae, na wakati kinachojulikanwa ni kwamba kile ambacho hakikufanyika wakati wa Mtume au tabi'in au baada ya hapo hakiwezi kukubalika, hakiwezi kupokelewa katika Uislamu? Hii ndo hoja kubwa. Hizi nyingine zote ni hoja za kutengeneza tengeneza tu ambazo hazina mashiko, lakini hoja kubwa wanayoitegemea watu ni hii kwamba maulid ni bid'a. Kwanza, jambo la kwanza, tukija kwenye taarif, definition ya maulidi yenyewe, tutaona kwamba maulid ni kikao ambacho watu hukaa wakataja mambo ya kheri. Kwenye maulidi husikii watu kutaja au kuhimizana kunywa pombe, wala watu kuhimizana kuzini, wala kutaja mambo ya ovyo. Kwenye maulidi watu wanataja mambo ya kheri, husomwa Qur'ani, watu hupeana mawaidha na husomwa sifa za Mtume, hutolewa historia na mambo kama hayo. Sasa tukija kwenye maana hii ya maulidi halisi, ni kwamba utakuta wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kikao kama hichi kilifanyika katika hadithi aliyopokea An-Nasai, hadithi ambayo ni sahihi. Hadithi ndefu, kwa kuifupisha ni kwamba kharaja sallallahu alaihi wasallam ala halaqatin min ashabihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka akakuta kikundi cha masahaba zake wamekusanyika, wamekaa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ajlasakum, kipi kimekuwekeni? Yani mmekaa hapa mnafanya nini? Faqalu, wakasema masahaba, jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam wa manna bihi alaina. Kilichotuweka hapa, tumekaa sisi tunamdhukuru Allah, tunamsifu, tunamshukuru kwa yale ambayo kwa vile alivyotuongoza katika Uislamu na akatuneemesha neema ya Uislamu. Kwa hiyo hapa sisi tunataja habari za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake, tunamueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema kwamba ni bishara na kupeni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril amenijia ananipa habari, Allah anajitapa kwa kikao chenu hiki cha kheri. Sasa hiki ni kikao, wamekaa tu masahaba wanaelezana habari za Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaja Allah, wanamdhukuru Allah. Kama ilivyo huku watu wanakaa wanamswalia Mtume, wanamtaja Allah, wanapeana mauidha, basi hakuna kubwa jingine linalofanyika, wanaelezana sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukichukua maana halisi yenyewe ya maulid utakuta yamethibiti. Bali angalia hadithi nyingine sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fatafarraqu min ghairi dhikri llah wassalati ala nabii illa kaannama tafarraqu an jifati himar wa kana dhalika almajlis alaihim hasra, au kama jaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawatokaa kikao chao chochote, yani maana yake Mtume anasema ruhusa kukaa kikao chochote, kongamano, mkutano wowote ni ruhusa, lakini watu hawatokaa kikao halafu ikawa ndani ya kikao chao hiko wakazungumza wanavyojua wenyewe katika mipango ya kidunia ya kidini, wakazungumza wenyewe, lakini ikawa ndani ya kikao chao hicho mwanzo mpaka mwisho hawakumtaja Allah wala kumsalia Mtume, basi kikao chao hiko siku ya Kiyama watakuja kukijutia. Hadithi ya Mtume sahihi, Mtume anasema watu kama watakaa halafu ndani ya kikao chao wasimswalie Mtume wala wasimtaje Allah, kikao hicho watakuja kukijutia. Sasa hapa Mtume anaonyesha ruhusa kwanza ya kukaa hicho kikao, yani mkakusanyika mkakaa kikao, lakini ole wenu ikiwa mtakaa kikao, ndani ya kikao chenu msimtaje Allah na Mtume. Hebu chukua mafhumu mukhalafa ya hii hadithi. Sasa ikiwa watu wanakaa kwa ajili hiyo tu, ya kumtaja Allah na kumswalia Mtume pia bado iwe haifai? Yaani ikiwa watu watakaa kwa pamoja wasimtaje Allah na kumswalia Mtume ndani ya kikao chao, kikao chao kitakuwa ruhusa, lakini watakuja kukijutia. Kwa hiyo katika kikao mtachokaa, jadilini mnachojadili, lakini yawe mambo ya kheri tu, lakini ndani yake mhakikishe mnamswalia Allah na mnamswalia Mtume na kumtaja Allah. Sasa vipi iwe kikao ambacho kazi yake ni hiyo tu ya kumtaja Allah na kumswalia Mtume bado kiwe hakifai? Hili jambo linaingia akilini kweli? Kwa hiyo ukiangalia hadithi hizi mbili, mfano hadithi hizi mbili nilizokupa zitakuthibitishia kwamba kikao cha maulid ni kikao ambacho kimethibiti katika sunna. Lakini tuchukulie hivyo sasa ufahamu ambao wao wanautaka, tuchukulie hivyo wanavyolazimisha, manake tujalie maulidi ni bid'a, twende hivyo hivyo, maulidi ni bid'a, hayakuwepo wakati wa Mtume, hayakuwepo wakati wa tabi'in, hayakuwepo karne saba, hayakuwepo hata kipindi cha maimamu wanne, hayakuwepo. Tuchukulie hivyo, twende hivyo sasa. Tuanze na hadithi ya kullu bid'atin dhalala, kabla ya kutoa mifano na kuuliza maswali yetu ambayo tunasema bado hayajapata majibu. Kabla ya kuuliza maswali yetu kuhusu hili, ni kwanza twende katika hadithi ambazo huwa zinatumiwa. Hadithi ya kwanza ni kullu bid'atin dhalala. Mtume anasema kila bid'a ni upotevu, na kwa hadithi hii wanasema ni hoja ya kwamba maulid hayafai kwa sababu hayakufanywa na Mtume mwenyewe wala masahaba, nao walikuwa wanampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hadithi hii tunasisitiza kwamba ufahamu huu wa kwamba kila ambacho Mtume hakukifanya na masahaba zake hakifai, ufahamu huu ni ufahamu wa kujizonga, na tutatoa mifano na tutauliza maswali yetu. Ufahamu huu ni ufahamu wa kujizonga kwa sababu hadithi ya kullu bid'atin dhalala, Mtume alichokimaanisha kama wanavyosema maimamu na maulama akiwemo al-Imamu Shafi'i, shekhe wa mashekhe, kwamba Mtume alichokikusudia ni kwamba ile bid'a ambayo ina khalif sheria, yani bid'a aliyoikusudia Mtume ni ule uzushi ambao unaenda kinyume na sheria, yani unapindua sheria. Ama lile litakaloletwa jipya likawa linaenda sambamba na sheria na lina maslaha katika sheria, hilo suala litakubaliwa. Ama lile ambalo limezushwa likapindisha utaratibu wa sheria, basi hilo litakataliwa. Kwa hiyo lile ambalo litakuwa halendi sambamba na mafundisho litakataliwa, lakini kusema yote yatakataliwa, hii si sahihi, na ufahamu huu ni wa kujizonga na una maswali yasiyojibika. Ufahamu huu wa kwamba kila alilolileta Mtume, kila ambalo hakulifanya Mtume halifai. Sasa taratibu, tukija kwenye hii hadithi kullu bid'atin dhalala, tutaona kwamba bid'a walioeleza maulama aliyokusudia Mtume ni ile ambayo ina khalif sheria, na ndio maana maulama wakasema vile vile hata hiyo kullu huwa haitumiki kwamba ni kwa ujumla wakati wote, haitumiki kwamba kullu ni vyote, haitumiki hivyo mara zote. Na hata katika Qur'ani utakapoenda utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kullu katika Qur'ani kwa maana tofauti tofauti. Kwa hiyo kullu wakati mwingine hutumika kwa maana ya kulia vyote, na kullu wakati mwingine hutumika kwa maana vingi vyao, baadhi, sio vyote. Na utaona katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kullu wa khalaqa kulla shay, au kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hii kullu ya hapa inamaanisha nafsi zote, au wa khalaqa kulla shay, na ameumba Allah kila kitu. Sasa kullu ya hapa inaonyesha vyote, lakini kullu nyingine haionyeshi vyote. Mfano katika Qur'ani hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema akiwaeleza watu wa Ad walivyoangamizwa, watu wa Nabiullahi Hud, kaumu Ad, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala alipeleka upepo, upepo ambao tudammiru kulla shay, upepo ambao uliangamiza kila kitu. Sasa ukijiuliza, upepo aliyoupeleka Allah kwa Ad, watu wa Ad, uliangamiza kila kitu au uliangamiza majumba tu na vile vilivyokuwa vinamilikiwa na watu wa Ad? Ikiwa kama tutasema basi iliangamiza kila kitu, kwa maana kila kitu, haijaacha kitu, basi upepo huo utakuwa umeangamiza mpaka ardhi, Utakuwa umeangamiza mpaka mbingu, itakuwa ni hivyo. Lakini ikiwa hivyo unavitoa, basi unarudia pale pale kwamba kullu hiyo si ya kila kitu. Lakini ukija katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona hii kullu ameitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi kuonyesha kwamba si kila kitu. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mwanamke ambaye atakuwa anatembea akiwa amejitia manukato vizuri, amejipamba, kila anapopita basi mwanamke huyo kila mwanamme atakayekuwa anamuangalia yeye, yule mwanamke atakuwa amezini. Tena Mtume akasema wa kullu ain zania, na kila jicho litakalomuangalia yule mwanamke litakuwa limezini. Kullu, kasema Mtume, kila jicho. Sasa ukichukua hadithi hii utaona sasa kila jicho mpaka jicho lolote mpaka jicho la watu wema. Maulama wameielezea hadithi hii kwamba jicho lenyewe lilokusudiwa jicho ambalo litamwangalia mwanamke kwa matamanio, sio kila jicho. Macho ambayo yatakuwa yameangalia lakini yameona, lakini hayakukusudia kuangalia kwa matamanio, jicho hilo halitohesabiwa kwamba limezini. Ni jicho ambalo limeangalia kwa matamanio, na hii ni kullu. Au katika hadithi nyingine ya Mtume aliposema habatu sauda dawa kullu da, habat soda ni dawa ya magonjwa yote. Maulama wanasema kullu ile si yote yote, baadhi, lakini ni mengi. Kwa hiyo kusema kullu bid'a kwa maana bid'a zote, ufahamu huu ni wa kujizonga. Na turudi kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, aliwafundisha vipi masahaba zake kuhusiana na jambo jipya linalozushwa? Aliwafundisha vipi? Aliwaelekeza vipi masahaba zake kuhusu suala linalozushwa, suala jipya? Yani likija suala jipya waamiliane nalo vipi? Mwangalie Mtume anatufahamisha vipi kwenye suala ambalo likiletwa suala jipya leo ambalo hakulileta yeye Mtume, tulirudishe au tuliweke kwenye mizani, tulipime. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa kesi ambayo hii ni hadithi sahihi imethibiti. Aliletewa kesi kwamba kuna muansari mmoja, yeye akiswalisha, huyo muansari kila akiswalisha basi lazima aanze kusoma kul huwallahu, suratul Ikhlas, kisha ndo asome sura nyingine, lazima kwenye swala zote, mpaka ikawashughulisha ile masahaba. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampa ile kesi, wakamwambia Rasulullah, tumekuja kukulalamikia huyu bwana, yeye kila akiswalisha lazima aanze na kul huwallahu, lazima, alafu tena ndo asome sura nyingine. Kwa nini mbona tuletea uzushi, mambo ambayo hayapo, kujipangilia hivi ndo vipi kwenye ibada? Yani kama kajifaradhishia. Mtume akawaambia, hakuwaambia tu basi wakati sijafanya mimi hilo, sijapanga mimi, bid'a haifai. Akawaambia kamuulizeni kwa nini. Walipoenda kumuuliza kwa nini, akasema ni kwa sababu mimi naipenda hii sura, naipenda tu kutokana na ya maelezo yaliyomo ndani yake, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaja wakamwambia Mtume. Walipomwambia Mtume, Mtume akamwambia basi kuipenda kwake atapata pepo kwa kule kuipenda kwake hiyo, kwa maana hilo jambo analolifanya ni zuri. Sasa angalia, Mtume ameletewa jambo ambalo halikutoka kwake, lakini alilithibitisha baada ya kuliweka kwenye nini? Baada ya kuliweka kwenye mizani. Kwa hiyo hakuna kwanza anayesema kwamba kila litakalokuja jipya bid'a yote ichukuliwe. Hakuna anayesema hivyo. Maana wenzetu wanaelezea kama kwamba labda masufi ni watu wanaokubali bid'a. Hamna mtu anayekubali bid'a, isipokuwa tunachokisema ni kwamba kile kinachozushwa tunakiweka kwenye mizani. Ikiwa mtu leo atakuja alafu swala ya adhuhuri aswali rakaa 5, tutarudisha bid'a hiyo na tutamwambia hii na khalif misingi ya sheria. Kwanza ibada imehadidiwa na Mtume amesema swallu kama raaitumuni usalli. Akija mtu kwenye ibada ya hija akaongeza mambo, tutamkatalia, tutamwambia Mtume kasema khudhu anni manasikakum, halafu hii ni kupindua ibada, hakufai. Kwa hiyo tutaiangalia ile ambayo imeletwa bid'a, Kile kilichozuliwa tutakiweka katika mizani, halafu tutakichukua tukijadili, hichi kitakuwa ni mubah au kitakuwa haram au kitakuwa makruhu au kitakuwa halali, tutakijadili. Lakini kusema kwamba kwa ujumla kila ambacho hakukifanya Mtume kisikubalike, hii kanuni itakuwa ni ya kujizonga. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, masahaba wenyewe waliamiliana vipi na bidaa? Masahaba wenyewe walichukua kanuni ile ile walofundishwa na Mtume kwamba jambo linapokuja ambalo sikulifundisha mimi, lirejesheni katika asili ambayo ni Qur'ani na Sunna, kisha lipimeni. Mkishalirejesha kwenye Qur'ani na Sunna, mkishaliweka kwenye mizani, itakudhihirikieni kwamba jambo hilo linafaa au halifai. Na ndio maana masahaba wakaja wakaikusanya Qur'ani, si amri ya Mtume ile, lakini wakaikusanya Qur'ani. Na Sayyidina Umar alipolipeleka hili mwanzo kwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar alikuwa akishaanza kuwa mkali kwamba ni bid'a. Hili ni jambo la kheri, akasema Sayyidina Umar. Wakaikusanya Qur'ani, jambo ambalo Mtume hakufundisha. Zikaja zikakusanywa hadithi, jambo ambalo Mtume aliliashiria pia kwamba hata hadithi msiziandike, hadithi msiziandike. Lakini hadithi zikaja zikakusanywa katika zama tofauti tofauti. Kwa hiyo haya walioyafanya masahaba walitumia kanuni ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kinachokuja tutakipima. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, yeye alianzisha adhana ya pili, adhana ambayo ni adhana ya kwanza katika swala ya Ijumaa. Wakati wa Mtume ilikuwa halipo, yeye akaanzisha kwanza, inasomwa adhana ya kwanza kuwashtua watu, yani kuwazindua watu, kisha inakuja adhana ya pili. Hili lilikuwa halipo wakati wa Mtume, lakini Sayyidina Uthman akaja akalianzisha. Sasa hatuwezi tukasema bwana bid'a kaanzisha uzushi. Sasa kuna wengine tunapowapa mifano hii kwamba masahaba mbona wamefanya mambo ambayo Mtume hakufanya, wanasema Mtume kasema tamassaku bisunnati wa sunnati khulafai rashidin, shikamaneni na suna zangu, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu almahdiyin. Wanasema hivyo. Jibu ni kwamba Mtume aliposema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu, hakuorodhesha makhalifa. Hakusema Mtume kwamba makhalifa wangu wenyewe ni Umar, Abu Bakar, Uthman na Ali. Hakusema hivyo. Laiti angelisema hivyo tungekuwa tumeshajifunga kwamba ala, kumbe Umar, Uthman, Abu Bakar na Ali, hawa makhalifa hawa wamepewa ruhusa wao ya kuanzisha mambo mazuri. Lakini Mtume hakusema makhalifa wangu ni wanne, yeye kazungumza makhalifa tu. Ina maana alichokimaanisha Mtume makhalifa wake, ambapo khalifa ni mtawala wa Waislamu anayefuata taratibu za Kiislamu na anayeongoza kwa uadilifu. Ina maana kama wale makhalifa wangeliendelea, wasingeliishia pale, dola ya Kiislamu isingelianguka, ingelikuwa bado kuna ipo ile ile ya kufata mwongozo wa makhalifa. Kwa hiyo hadithi hii si hoja ya kusema kwamba masahaba kama wameruhusiwa hivi kuanzisha vitu vipya, hapana. Halafu kusema hivyo ni kujizonga, kwa sababu unaposema alyauma akmaltu lakum dinakum, unapoisoma aya hiyo kwamba Mtume kashushiwa aya imesema leo nimekukamilisheni dini yenu, alafu urudi hapo hapo useme lakini masahaba wao walileta mambo mapya kwa sababu wao sasa dini imeshakamilika wakati wa Mtume, halafu unakuja kusema lakini masahaba huko walikuwa wanaendeleza. Sasa hicho alichokuwa anakiendeleza kuandika msahafu, kukusanya, kuanzisha adhana ya kwanza ya Ijumaa, hiki kilikuwa kinatoka wapi? Na wewe ushasema huko kullu bid'atin dhalala, kullu ushaifunga na aya ushasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Bali kama haitoshi, sasa hivi ndo tumevuruga kabisa katika masala ya bidaa.